Karibu sana ndugu mpendwa, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba unavuna ama unafanya mavuno ya zao la karoti ama karoti hizi ambazo tunazitumia majumbani. Sasa katika mazingira yale ya kawaida, lakini pia na mazingira yale ya kiroho, kutakuwa kuna ujumbe gani ama ni kitu gani ambacho kitakuwa kimeambatana na mazingira ya njozi kama hii? Hii ni ishara kubwa ya kwamba mambo mengi ambayo yatakuja mbeleni ama vitu vingi ambavyo vitakuja mbeleni, basi kwa asilimia kubwa vitakuja na 100% ya furaha ama tunasema asilimia kubwa ya furaha. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaweza vikatokea mbeleni vitakuwa ni vitu vyenye kukufurahisha, vitu ambavyo vitatengeneza mazingira ya kuhamasika, vitu ambavyo vitakuwa na mazuri mengi ama vitu vingi ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia inatakiwa uweze kujipanga na kujiandaa katika hali ya kuupokea uzuri huu wa mambo, ili uzuri huu wa mambo ama furaha ambayo itajitokeza basi hakika iweze kudumu ama tunasema iweze kukaa kwa kipindi kirefu. Ni jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi, hasa katika mazingira yale ya kifamilia, lakini pia na mazingira yako binafsi. Basi vitu vingi vinaweza vikawa vizuri. Furaha hii hakikisha mnaitengenezea mazingira iwe ni furaha ya kudumu zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uwe ni mtu ambaye utafurahishwa ama utakuwa na mazingira mazuri ya kuwa na furaha pia na wale watu ambao wanakuzunguka ama jamii ambayo inakuzunguka. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi, kwa sababu utakuwa huru zaidi katika hali ya kufanya vitu ambavyo inahitajika uweze kuvifanya katika mfumo wa maisha yako, lakini pia unaweza ukatimiza lile lengo ama dhumuni ambalo lipo pia katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni sahihi. Lakini pia hii ndiyo nafasi ya kipekee ya kuhakikisha kwamba unapata wakati mzuri wa kujuana na watu, kufahamiana na watu, kufanya vitu ambavyo pia ni vizuri na muhimu zaidi pamoja na watu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia kinaweza kikawa na mazuri mengi zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kile kitu ambacho unakipenda ama kile kitu ambacho unaonyesha upendo kwacho ndicho kinachokufanya basi uweze kuwa na furaha. Ni jambo ambalo ni zuri kwa sababu tunapenda sana kuweza kuwa na furaha, lakini pia na amani iweze kutawala kwenye maisha yetu, hasa zaidi kwa vile vitu ambavyo tunakuwa tunavipenda zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho unakipenda basi kiweze kuwa ni kizuri hata kwa watu wengine, kwa sababu kuna wengine wana mapenzi na vitu ambavyo ni hatarishi, ama tunasema vitu ambavyo kwa watu wengine si vitu ambavyo unaweza ukasema ya kwamba hichi kitu ni sahihi zaidi ama kinaweza kikawa ni kizuri kwa 100%, lakini unakuta huyu mtu anakipenda, na hii ni kwa sababu tu anapenda kulingana labda kinamsaidia kwenye mambo fulani ama labda kinamwezesha kuondokana na hali fulani. Sasa hakikisha kile kitu ambacho unakipenda basi kinaweza kikawa kinapendwa pia na hata wengine, yani usio unakipenda wewe lakini kikawa ni kero kwa wengine. Hii inaweza ikawa ni tatizo ama inaweza ikawa ni shida kwa upande wako pia. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba matatizo yako pamoja na vitu vingine hakikisha haviingilii kabisa swala zima la mahusiano ulionayo. Mahusiano inatakiwa yatengenezee mazingira ya kwamba yatatengana na adha ama shida ama vitu ambavyo vinakuwa vinajitokeza katika mfumo wa maisha yenu, kwa sababu ukiweza kuingiza vitu vingine katika hali ambayo inakuwa sio nzuri, lakini ukavihusisha zaidi pia na kwenye mahusiano ama kwenye ndoa ama nafasi ambayo unayo kwenye maisha yenu nyewe watu wawili, basi hichi ni kitu ambacho kitatengeneza mazingira hayo mahusiano yasiweze kufika ama yasiweze kudumu ama hiyo ndoa ivunjike mapema sana. Kwa hiyo kama kuna matatizo ama labda kuna vitu, hakikisheni ya kwamba mnavumiliana, lakini pia hakikisheni ya kwamba mnatatua kwa pamoja, bali msio ni watu ambao kwenye matatizo mnaachiana ama mnategeana. Hichi ni kitu ambacho kitatengeneza nafasi hayo mahusiano yaweze kuwa rehani, ama hiyo ndoa isiwe ni ndoa ambayo itakuwa na furaha, ama mwisho wa siku mkaamua kuweza kutengana. Kwa hiyo inatakiwa muweze kuwa makini katika hilo. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna urafiki ama kuna ule ukaribu Ambao unaweza ukawa ni nafasi ya maendeleo ama ni nafasi ya kuweza kutengeneza kitu kikubwa ambacho kikaweza kuwa ni kikubwa zaidi chenye nafasi ya kubadilisha hata maisha ama kuleta matokeo fulani katika mfumo wa maisha yenu. Kwa hiyo inatakiwa muweze kuwa makini. Kama mnajua ya kwamba mna urafiki ama mna ukaribu fulani, basi hakikisheni ya kwamba hamtengenezi mazingira huu ama huu ukaribu usiwe ni ukaribu ambao unakuwa labda ni wa kushushana ama kuharibiana, bali inatakiwa uwe ni ukaribu ambao mnaweza mkatengeneza jambo ama mnaweza mkaanzisha kitu na mwisho wa siku hicho kitu basi kikaweza kupiga hatua kama jinsi ambavyo inatakiwa, ama kikawasaidia kuweza kufika kule ambako mnahitaji, hasa zaidi katika swala zima la maendeleo na kukua nyie kama nyie wawili ambao mmekubaliana ama ambao mpo katika hali ya urafiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, mkiwa makini katika hilo basi hakika mengi yanaweza yakawa ni sahihi. Kwa hiyo hii ndiyo ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba unafanya mavuno ya zao la karoti ama unavuna karoti.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.